Kuna picha moja, kuna mtu mmoja, kuna kitu amejitwisha. Uliona ile kabeba kitu kikubwa kama chungu hivi cheupe.
Sasa ile mimi inaweza kuwa radar dome. Mimi nimeiangalia ya pale, lakini ndio kama ni radar dome.
Radar dome ni nini kwenye ndege?
Huwa ile ya mbele kule kuna rada ya kuona hali ya hewa kule mbele.
Ndio.
Rada ni antena kama dish hivi. Na you can rotate ikaangalia kidogo ukaibaya to the left ama to the right, up and down. Hiyo dish. Sasa imefunikwa na kitu kama hiyo dome. Maana dome unafahamu zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni radar dome.
Na
Mwingine anasema cockpit. Cockpit mtu atabebaje kichwani kirahisi namna hiyo? Hayo masida.
Kwa hiyo ni kama ilikuwa imekatika au imevunjika.
Itakuwa labda imeachia, ni detachable. Lakini sasa pale labda impact ilikuwa kubwa. Ni detachable. Unaweza kufungua screw zake na nini ukaitoa ukaendelea kuservice hiyo rada. Hata ni ile. Kwa kweli pale kuna mmoja hapa kwenye kijiji changu, hii kabeba kichwa cha ndege. Ndege kichwa cha ndege sio rahisi. Ha? Kichwa cha ndege. So, yaani sio rahisi. Sio rahisi hata kidogo. Rada dome inawezekana.
Shughuli kazi yake ni nini kwenye ndege kwanza? Maana hiyo picha imekuwa maarufu.
Ile rada yenyewe ni kama hizi antena TV tunayoona dish, ni dish hivi. Yenyewe inatuma wave fulani. Inaenda kugonga wingu. Wingu ambalo ni baya, nzito, inarudisha jibu. Sasa kompyuta ya hiyo mambo ya rada inaangalia hii hatari kiasi gani. Kwenye screen huko ndani kuna screen hiyo ya rada ina color za green, amber na red. Kwa hiyo kuona mawingu hayo ni red, yana precipitation kubwa sana tena na thunderstorm. Unayakwepa. Ya kijani unapita kidogo inakupa raha ya kubampu bampu kidogo tu. Majani inakupa bampu kidogo nakosa raha. Lakini hiyo red inaweza ikavunja hata ndege.
Okay.
Tena kule Canada alikosea kapita kwenye hiyo. Ikachana baadhi ya sehemu za ndege. Akatua kwa dharura, abiria wote walimwona ni hero, wakamchangia na mazawadi mbalimbali, iwe cash au ni material. Following day kampuni yake imemfukuza kazi. Sasa abiria wanashangaa, huyu mtu amefanya kazi nzuri namna ile, kwa nini amefukuzwa kazi? Amefukuzwa kazi kwa sababu kwa nini hakuliona na kaliingia? Ile sana kama ukiingia ndugu yangu, kuna siku daa Mwanza nimekwepa weza mpaka karibia mpaka wa Kenya huku. Nikaanza kurudi kuelekea Mwanza.
Kwa kutumia hiyo
Sasa rada yangu sawa, nikaambia controller, rada imekufa na hali ya hewa kabla haijafa ilikuwa na thunderstorm mbele yetu, sijui upande gani wa kukwepa. Ukiona tumeanguka, punguza gharama ya investigation, sema wameingia thunderstorm, rada kufa. Ni wame hivi hivi, tamka neno Mayday, maana Mayday ukitamka naye ni shida. Basi akasema mbona hivyo yake? Nikamwambia ndio, ukweli ni huo, kwa sababu tunakwenda blindly, hatujui tunagonga hivi. Tupo na we managed to get out of it.
Kwa
Bado ni kitu ni inatupa weight fulani, echo inakuja kutokana na precipitation kule mbele iliyokuwa kubwa kubwa inarudisha.
Sawa. Kwa mfano yule mwananchi aliyechukua ile radar anaweza akaenda kuifanyia nini?
Ya alumia, lakini mara nyingi na nini hii nini inaita faida nini material fulani ambayo mnatengeneza magari siku hizi.
Fiber board. Fiber.
Sasa kama sio aluminium ile haina faida yoyote.
Ni kama plastiki gumu.
Lakini kama ni aluminium ataenda kwenye nani bwana au chuma chakavu.
Na haiwezi ikaleta athari yoyote mtaani kwa matumizi ya
Hapana, ni bakuli tu, ni bakuli hivi ya kufunika ile sehemu ya mbele ili kupata smooth flow ya hewa, sio tena ni chafu namna hiyo.
Okay. Na ni rahisi kutokea ajali ya ndege watu kuchukua vitu kwa namna ile, au kuna uzembe ulifanyika pale?
Hapo kidogo ni uzembe. Hivi mpaka wewe unapiga ile kamera. Si uzembe huo, mtu anayehusika na akili ile kitu inaenda. Hii bahati nzuri si kwa kuwa na looting ni kwa sababu ya maji imezuia watu kufanya looting. Yule kijana ndio maana hata ya kufikiria mambo ya looting. Akashambulia cheo chake. Sasa maji basi inaanguka hapo, kitu cha kwanza badala ya kutumia abiria wanafanya looting. Radar dome haiwezi kuleta athari kwa wananchi.
Cover tu ya kukava ile rada, kwa hiyo haitakuwa na athari.
Na haiwezi kuwa dili kwamba akienda eti atauza atapata pesa.
Kama ni fiber board hawezi kupata. Yaani fiber hawezi hata mtu ataenda kufanya nini, lakini aluminium atapata pale nani kilo zake mbili. Sijui ni mia ngapi, 1000. Na mara mwisho nimepima mimi nani chuma ni 300. Aluminium ni kidogo juu, labda kwa aluminium. Lakini watu wataacha, atapitaje kote asishikwe? Atapitaje kote asishikwe? Hiyo ni swali lingine la kuuliza. Atapitaje kote asishikwe?
Hadi sasa hivi hakuna taarifa kama alishikwa.
Sijaona popote pale.
Kwa hiyo watakuwa wameondoka nao. Sema
Pale tunaona mtu amebeba kamzigo. Haya ndugu yangu, nashukuru.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.